Hapo hapo wahenga huko naambiwa hoya upokee simu. Maana ukajua utanikimbia kule utanikuta hapa, umenikuta hapo unashangaa eh?
Usiseme wahenga, nishasiamini. Nilikuwa kwenye harakati za kufanya fanya mazoezi tu shoga yangu. Mimi nikukimbie wewe, who are you mpaka nikukimbie? Mimi nilikuwa nakimbia nafanya mazoezi ya kupunguza kitambi. Lakini kingine Aisha, mimi kusema ukweli wangu wa Mungu, mimi zile nguo nilibana kwa sababu nilikuwa sijapendeza, zilikuwa kama buga yani.
Ah, kwa hiyo mazoezi yakaanza pale alipomuja Jet Li alipomuona Aisha Chogo, ndipo mazoezi ya kupunguza mwili yakaanza, si ndio? Hiyo yote tisa cha kumi. Umechukua nguo yangu wajifanya mapana sitini dada kwenye shughuli uonekane wewe, wewe ndio wewe tena. Nyampo Chogo, si ndio? Ukaenda pale ukabana nguo yangu mimi tena, wewe tena unaingia uwanjani kidole juu mama. Sikiza nikwambie, nguo ya Aisha Chogo ukiazima ujue na kurudisha ikiwa vile vile. Sasa wewe ulichokifanya umeakanyaga sister. Na yote tisa cha kumi. Nilikuwa naenda kwenye shughuli sina nguo ya kuvaa. Kwa vile nguo zangu wewe umezibana, ubaya ubaya, unyama unyama, ubaya ubwela. Tenda nyumbani kwako ukanipe ile nguo kali kuliko nguo zote, nataki nguo nyingine. Ni ile nguo ya kwa Baby Zoo, yani ya Zoo Mwarabu ulioshona ile ambayo mimi sikushona. Twende ukanipe ende shughulini.
Aisha, muogope Mungu, Allahu akbar, subhanallah. Yaani kijola cha 3500 unataka kulipizia na dela langu la 15,000 kweli Aisha?
Kwa hiyo wewe kwa Ahmed Ali, si ndio? Au umekuwa kama msemaji wa maisha yangu? Kwa 3500 imezaa 15,000. Tena usinifanye nikaongeza nikaenda kuchukua vitatu baada ya kimoja. Kiustaarabu tu binti. Sawa, usinichoshe mtoto wa Clemence Mwandambo. Twende nikachukua lile gubeli nivae niende kwenye shughuli. Umenielewa sijui? Twende.
Asikiza basi, punguza na sauti basi, unajua mimi naweza kuwa sipendi makelele makelele.
Wewe boya.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari, hajui sogo. Aisha Chogo.
Karibu.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja, kuna binti mmoja anaitwa Subira. Nimeulizia mtaani hapa, nimeambiwa hapa ndipo anapoishi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kama nipo sehemu sahihi au hapa sio kwao.
Unajua ukiingia kwenye mji wa mtu, sheria na taratibu ni kujitambulisha. Unaitwa nani, umetoka wapi na una shida gani na huyo mtu ambaye unayemuulizia. Sasa siwezi kukujibu tu. Unamuulizia ati Subira, ni kujibu Subira yupo, hayupo, sifahamu wewe ni nani.
Kuhusu hilo usijali ndugu yangu. Mimi naitwa Shildat, ni mwalimu wake wa field. Ni mwalimu ambaye nipo shuleni pale almost kama miezi miwili mitatu hivi. Nipo field pale.
Oh, mwalimu. Sawa. Subira bwana amepata changamoto. Kwa hiyo hapa nyumbani hayupo. Alirudi kijijini kabisa nyumbani.
Ina maana Subira ni amehama shule? Ameshindwa hata kuja kuaga wanafunzi wenzie pale shuleni? Kwa sababu hata marafiki zake ni hawajui Subira yuko wapi.
Changamoto aliyokuwa nayo Subira, sidhani kama kwa vyepesi angeweza kuja shule na kuaga wenzie. Alikuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kilichomlazimu ni kuondoka tu kwa mara moja.
Subira changamoto gani kubwa ambayo imemfanya ashindwe kutimiza ndoto zake au ahame tu shule pasipokuwa na taarifa yoyote?
Sawa, kwa kuwa wewe ni mwalimu, nitakwambia. Huenda kuna vitu utakuwa unavifahamu kwa sababu nyie ndo mpo naye shuleni kwa muda mwingi. Subira ana ujauzito.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini?
Yaani mimi siku zote hizi namhudumia Subira, najua niko peke yangu, kumbe tupo wengi. Hmm? Na wengine ameshalala nao na ameshampa mpaka mimba. Mimi mara zote anachukua pesa zangu na ananiambia subiri, nitakupa leo, nitakupa kesho. Kumbe Subira wengine anawapa tu kirahisi na ameshabeba hadi mimba zao. Kwa alikuwa ananifanya mimi boge mtozeni. See.
Na huo ujauzito sijui ni wa nani. Na kwa vile ambavyo umesema wewe ni mwalimu, huenda hapo shuleni utajua ni watu gani ambao walikuwa na mazoea nao sana. Alikuwa ana mazoea na mwanaume shuleni.
Subira hakuwa na tabia ya kuwa na wanaume. Kwa hata hapo unaponiambia unakuwa unanichanganya, yani ina maana Subira akashindwa kutimiza ndoto zake na ameangukia huko ambapo ameangukia.
Mwalimu, Ndio ishatokea. Maji yameshamwagika, sidhani kama tunaweza tukayazoa. Ndio ishatokea, Subira kaondoka. Kwa hiyo kilichopo ni kufanya uchunguzi na kumjua huyo mtu ambaye aliyempatia ujauzito. Na wakati huu huyo mtu kagusa pabaya. Nimeshika mpini, yeye kashika makali. Na ni lazima nimkate.
Anyway, ngoja nami niendelee kufuatilia kwa upande wangu. Kama ikitokea nikimfahamu yoyote yule ambaye anahusika kwenye hili, nitahakikisha nakusaidia.
Sawa, napenda watu kama nyinyi.
Poa.
Faraja, lakini maisha haya yanajua kunitesa. Nyumba ya
Mjomba, wito wangu kwako, nimekuita, kuna vitu nataka tujadili kidogo. Kuna vitu naviona haviendi sawa kwako. Nimekuja kwako, lakini niliyokutana nayo pale kiukweli yananifikirisha sana, yameniumiza sana. Nimewaza mara mbili mara mbili, lakini majibu sipati. Nikaona haina haja, kwa nini niteseke na wewe upo? Kwa nini niwe na maswali mengi wakati majibu yana wewe? Nimedhalilishwa sana, nimechambwa sana. Kuna binti ambaye nimemkuta pale unaishi naye. Kabla sijaendelea, nataka kujua yule ni nani?
Anko huyo atakuwa Aisha Chogo. Na inabidi kwanza ujue mimi siishi naye. Yule sio mwanamke wangu tena. Ni kweli zamani alikuwa mpenzi wangu. Lakini kulingana na tabia zake tukashindwana, mimi nikamwaga, nikasema tuachane. Lakini cha kushangaza ni king'ang'anizi mpaka basi. Yeye anasema yeye haachiki, yani familia yao wao hawaachiki. Ukishawapenda umewapenda. Kwa sasa ndo nakuta muda mwingine ananifanyia fujo. Yaani hataki mimi niishi kwa amani wala kwa raha hata kidogo. Ndio kama hivyo unaenda nyumbani mtu anakufanyia fujo, anakupigia makelele na kuchamba sio na kufanya nini. Yaani yanko imefikia mpaka hatua mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria nikasema ni heri ile nyumba ambayo naishi pale ya kampuni ile nirudishe tu kwenye kampuni, mimi nipange sehemu nyingine nianze maisha yangu mapya ili asipajue tu.
Hayo maamuzi si ya kiume. Wewe ni mtoto wa kiume, kuna muda lazima utafakari, ufikirie. Halafu hivi vitu ulikuwa unatakiwa utushirikishe sisi ndugu, tujue tunafanyaje kuhusu haya mambo. Unaishije na mtu mwenda wazimu kama yule chizi yule? Nimekuja kwako, kilichotokea ni kama kudhalilishwa. Nimechambwa sana na yule binti, nimetukanwa sana, lakini nilishindwa kuchukua hatua kwa sababu sikumfahamu huyu binti ni nani. Laiti kama ningekuwa nimemjua na yeye angenijua mimi ni nani. Hivi hukumfahamisha kwamba familia yako ikoje, ndugu zako wakoje, namna gani wengine wanamiliki akili, wengine hawamiliki akili? Sasa haina haja ya wewe kuondoka, haina haja ya kurudisha nyumba kwenye kampuni. Hilo jambo niachie mimi. Yule anatakiwa nitambue mimi ni nani. Hawezi kuchukua maamuzi hali ya kuwa anajua kabisa kwamba huyu Chadi anaishi na watu. Watu ndio sisi. Ngoja tukusaidie na tukuonyeshe kwamba sisi wajomba zako tukoje, tuna uchungu na wewe mjomba wetu Chadi. Asikuchukulie rahisi. Kwa nini unaishi kwenye maisha ambayo ya mateso na hausemi na sisi tupo? Unadhani sisi tunafurahishwa na wewe kuteseka? Kwa nini binadamu akusumbue? Kwa nini unyanyasike na watu wakati sisi tupo? Sijaipenda hii mjomba. Na angalia watu wa kuishi nao mjomba. Ilikuwaje ukawa na mtu kama yule mwenda wazimu, chizi, mtu ambaye hana stara na watu? Sijafurahishwa na yule binti na lazima nilipe. Na mwambie ulipoenda kuchokonoa malipo yanakuja na malipo yake ajiandae. Mwambie kabisa mjomba wangu hajapoa, hajatulia, chizi kuliko machizi. Na mwambie hii uchizi nimeusomea, sasa ajiandae kuingia darasani kwa chizi mwalimu. Chadi, unanielewa?
Mimi nimeelewa anko. Lakini I'm sorry kwa ambacho kimetokea, mimi naomba unisamehe kwa sababu sijapanga kitokee.
Mimi nimekusamehe kwa hiki ulichokijitetea, Kwa sababu nilitaka nijiulize, hivi Chadi ni kweli kayaruhusu haya? Ungenitambua. Kwa kuwa umesema ulishamalizana naye, basi mimi nitakuja kufunga mkataba na yeye.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati.
Yaani sikufichi Chogo, bora tumekutana hapa. Hivi Chogo, wewe umejifikiria nini kumchukua mjomba wako Kiroba kumleta pale geto? Na unajua kabisa pale geto mimi chumba kimoja naishi naye vipi sasa? Namlisha nini mimi yule?
Sijamleta mjomba wako geto. Huyo mjomba wako dakika 5 nimetoka kuongea naye nikamwambiaje usije mjini kugumu. Mimi sina hela ya kumlisha mtu na Dizonga kule hataki mtu. Nakata simu tu nakaa kama dakika 10 namuona kafika mlangoni kwangu na miroba yake kutia naibu. Mimi namlisha nini? Ulitaka nikae naye chumba kimoja alifanye nini?
Lakini Chogo, yule ni mama yako kwa sababu mjomba ni mama. Wewe unashinda vipi ukaa naye? Haya, unamchukua unamleta pale. Mimi namlisha nini? Nina hela gani? Na biashara gani? Mimi mwenyewe mpaka nikabe ndo nile. Haya, wewe umemchukua tena umemleta yule.
Haya, mimi nimekataa kukaa na mama yangu. Haya, na wewe kwa nini hutaki kukaa na mama yako? Na wakati mjomba pia ni mama, kwa nini usikae na mama yako ndani mule?
Hebu sikia bana. Mimi bana, mimi naona wewe na wewe hatutoelewana hapa. Mimi nakumchukua mjomba wako namrudisha. Mtajua nyinyi na nikipata nauli yule namrudisha kwao huko Kagera, sijui wapi, sijui Shinyanga, akakaa huko huko. Mimi sihitaji mshamba hapa da. Anakuja mimi nampeleka wapi sasa yule?
Mimi mwenyewe sina hela kama unavyojua maisha yangu magumu. Kila siku nigombane na Chadi, ndio maana anipe hela, mara nifanye hivi ndio nipate kula. Mimi nakaa naye yule mzee, mimi napeleka mimi na ushamba lokopo nao yule. Wewe cha kufanya sikia. Mtafutie kazi au mtafutie demu kamsuse huko mchanga akipata hapa mjini shule kunyangedele kafugwa, peleka kwa mshangazi likakae huko likalelewe likipata magonjwa basi. Lakini mimi sitaki mtu chumba changu kimoja, kula yangu wenyewe angama. Mali yangu wenyewe mkonga nikijikuta natoka unga maskini ya Mungu. Haya mimi napeleka wapi ndugu? Sitaki ndugu mjini. Wewe unanitosha.
Yaani ili swala hata wahenga waamini. Haya bwana, mimi ngoja niondoke zangu.
Sawa basi Dizonga naomba buku. Naomba buku Dizonga mwanzo tumbuli kumlomo lakini sina hela mimi. Sina cha kufanya kweli, ngoja niende kwa Chadi huku kwa babake.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo.
Sasa kama hutaki twende nyumbani, unataka nini cha upepo?
Hivi unajua unanifurahisha sana. Yaani unataka mimi nirudi nyumbani, imradi tutazamani kama picha, si ndio? Hmm? Haki yangu ya msingi hutaki kunipa. Nirudi nyumbani ili iweje ni kwa mfano?
Cha upepo, mimi sidhani kama ni wakati wake sahihi huo. Lakini kama ndoa ingekuwa imepita, ungekuwa unalaumu, ungekuwa kwenye haki. Lakini ndoa hakuna, unaanza kulaumu. Mimi sidhani kama unanitendea haki.
Sikia nikwambie wewe, mimi siwezi. Umesikia? Yaani mimi nikae na hamu zangu afu nani atanitoa? Hmm? Hivyo una akili kweli timamu? Au unanichukuliaje yani kwa mfano?
Kwa hiyo kufanya mapenzi ndio kipimo cha kuonesha jinsi gani ninavyokupenda.
Hebu niache kwanza. Sasa kama hutaki kuwa tufanye mapenzi mpaka tuoane. Sasa mahusiano ya nini? Mahusiano yana faida gani na kati tufanye mapenzi? Mbona chekesha wewe? Mimi siwezi. Chukua time kaka. Nimekuvumilia vinatosha.
Mimi nadhani ningekuwa nimekuoa na ukanilaumu kwa nini sijafanya hichi kitu, ingekuwa ni sawa. Lakini bado hata tujaoana. Mimi nakuomba usiendelee kulaumu. Unajua umenivumilia kwenye shida na raha. Na wewe ni mwanamke mvumilivu sana. Naomba jitahidi uvumilie kwenye hichi kipindi ambacho tupo.
Posho na mazoea sasa. Kisa na kuvumilia basi ndo unaona kamseleleko. Mimi siwezi. Yaani nimechoka kifupi. Siwezi tena kukuvumilia.
Lakini cha upepo, naomba tujiepushe na zina. Unajua kufanya mapenzi na kabla mjaoana, hiyo ni zina na mnamkaribisha shetani ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi naomba tumtoe shetani.
Sikia nikwambie, sitaki tena kusikiliza hizo drama zako. Umesikia? Naomba uniache. Fanya maisha yako, sikutaki kiufupi. Kama ukiwa tayari kuwa na mimi fanya mapenzi. Kama hilo tena uwezi mpaka wenyewe basi utajua mwenyewe.
Mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama.
Mi
Mpenzi, nimekuita hapa nina shida mwenzio.
Ah, una shida nini? Kuna mtu anaumwa, una shida we mwenyewe unaumwa, una shida hujui njia, au una shida gani?
Kuna shoga yangu hapo kati ana shughuli. Yaani mimi mpaka dakika hii hata sare sijakata. Na sielewi, hela sina. Na kama unavyonijua mimi tena kwenye shughuli kwa kupiga misamba. Yaani Mbagala nzima mbande wote wananijua mimi kwa kupiga misamba. Hivi hivi kweli jamani niende shughuli bila kijola kipya nitapigaje hiyo misamba? Kwa hapo ba mtu fanya tu kuzingatia tena mambo ende ende sawa.
Kila tunapokutana mimi na wewe, wewe huna mada nyingine zaidi ya hela. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sio benki. Baba yako hajawahi kunitafutia kazi mimi ambayo kila siku ukikutana mimi na wewe unaniomba hela. Kiufupi mimi sina hela.
Asa ba mkali wewe kama una atanipa nani jamani?
Ah, hata kama sasa sio kila siku tukikutana hela hela, nimekwambia hivi sina hela sasa hivi. Mwenyewe na mambo yangu kibao kichwani, Aisha Chogo aniombe hela, wewe uniombe hela. Ah, mimi nalea watu wangapi? Nalea watu wangapi? Oa, hebu sikia, tusipotezane muda. Wewe ondoka tu. Sikia option ya mwisho. Kama unahitaji hela, njoo ghetto. Utakuta hela nini, utakula, utaenjoy na nini. Hela zote zipo ghetto, mimi sitembei na hela.
Ah. Ba mtu naweza nikaja geto mazingira anafanya kabisa uhakika, wewe tena unakuwa uzingatii ba mtu bwana unakuwa unazingua. Unaleta ugaigai kibao, mimi nakuja pale mazingira hivyo yani, ila wewe sasa hiyo hela yenyewe unaitoa nyeusi unazingua.
Ah, sawa basi kila mtu abaki na chake. Wewe kama hutaki tembea, mimi mwenyewe sikulazimishi, umesikia? Sikulazimishi. Mimi zinaweza nikatoka zangu hapa ngaenda kupanda mnazi kwa mkono mmoja afu shega tu. Si unajua zile. Wewe kama huwezi sepa, tusibembelezane bwana.
Ah. Kwanza hapo nyumbani kwako kwenyewe nikija sina mkuta baba mwenye nyumba yako, sina mkuta nani. Yaani analeta noma noma kibao.
Sikia, pale hamna babu mwenye nyumba, hamna chochote. Wewe kama unataka njoo, kama hutaki sepa. Oh, tembea basi.
Ah.
Sepa.
Ah, ba mtu mimi naondoka, ila basi jaribu hata kunifikiria fikiria mwenzio.
Tembea, baba mtu nini? Ni mshamba ni eti mtu unakuja nini? Yaani mimi niende nikapande mnazi kwa mkono mmoja wakati wewe upo. Kama hutaki nenda kwa baba yako huko, mshamba nini?
Odi. Odi.
Mzee, inawezekanaje unakuja nyumbani kwangu unagonga geti kama vile tuna ugomvi au unanidai? Yaani unapiga kelele, unapiga fujo, unataka nini?
Samahani sana ndugu yangu, lakini kuna mzigo ambao nimetumwa nikuletee.
Oya. Mimi leo sina appointment na mtu yoyote ambaye ananiletea mzigo na sina ratiba ya kupokea mzigo wowote. Kwanza nishawaambia watu wangu wote wa karibu, leo sitaki usumbufu, sitaki disturbance aina yoyote. Nataka nitulie na mambo yangu, niwe busy, kama kupumzika nipumzike, kama ni movie niangalie. Sitaki shida yoyote na mtu yoyote. Kwa sikiliza mzee, mimi sina mzigo ambao nautegemea. Naomba uende.
Mimi nimeagizwa hapa hapa nikuletee. Na mtu ambaye alinituma Aisha Chogo. Kaniwekea vipweza humu, nazi kidogo, karanga kwa wingi na mbegu za maboga. Kwa hiyo shika. Kasema baadaye anataka show. Chukua my brother.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, hakomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua